Umetuhamishia kijijini na hatujasema chochote. Sasa hivi mtoto anaumwa, haendi shule, hakuna dawa, hakuna chakula, lakini bado unakuwa mkali.
Hivi jana si nimerudi na mitishamba, hautaki kumchemshia mtoto? Au unataka mimi nifanyeje? Unadhani napenda ya maisha eh?
Ndio. Ungekuwa yafurahia ungelizika kuishi huko porini. Wakati wanaume wenzako wote wanatoa jasho kwa ajili ya familia zao, wanatuletea mitishamba kweli?
Nilipomwomba Mungu nguvu, alinipa magumu ya kunitia nguvu. Nilipomwomba hekima, akanipa matatizo ya kutatua. Nilipomwomba ujasiri, akanipa hatari ya kushinda. Nilipomwomba upendo, akanipa watu wa kuwasaidia. Nilipomwomba mke, akanipa wewe. Na hata nilipomwomba rafiki, bado pia akanipa wewe. Na nimekupa 100% ya kila nilichoweza kukipata. Unataka nifanyeje?
Ndiyo. Umenipa kila kitu, lakini hukunipa furaha. Mimi sizungumzii pesa, nazungumzia upendo. Upendo ulioporomoka na haya mabadiliko. Nikitazama kwenye kioo, naona macho yenye huzuni na moyo uliochoka. Hakuna furaha inaweza kung'ara ndani yangu. Ni vigumu sana kuelezea hali ya moyo wangu siku hizi.
Simama. Nenda kampeleke mtoto kituo cha afya. Wewe nisikilize. Katika mahusiano neno samahani linapaswa kuwa ndio sehemu ya maisha yako siku zote, hata kama kosa sio lako. Mtu pekee anayeweza kuvaa kiatu cha mwanamume mwenzie ni mwanaume, na wala sio hawa wenzetu. Mwenzio anaweza akasahau mazuri yote ya miaka 10 kwa hitaji lake la siku hii moja au dakika moja tu, akasahau mazuri yako yote ya miaka 10. Tumeambiwa hivi, waoeni, wapendeni, lakini ishini nao kwa akili.